Thank you. To the members of the clergy, the leadership of the church, my next president, Riggy G. Si tumeambia mambo ya fresh start. Tumeachana na mambo ya deputy president. Tunaanza fresh start ya kwenda presidency. Si ni kweli? Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Kwanza kabisa sisi tumefurahi sana kama watu wa Nairobi kwa kutembelewa na president mwenye tunagojea akuje atoe Kasongo, akuje aokoe Kenya. Tunafurahi sana and welcome so much to Nairobi. Mimi yangu itakuwa machache, yangu ni kurudisha shukurani. Kwa sababu nyinyi mnajua mimi nilikuwa mlengo wa Azimio, si ndio? Mimi nilikuwa kwa chama ya Uhuru Muigai Kenyatta. Lakini wakati unaona ushupavu na ujasiri na uongozi wa Deputy President Rigathi Gachagua, I made a decision to stand for the truth. I made a decision to ndũgame na njamba ya rũrĩrĩ, ĩtiguo? Tondũ no Ngai kĩrumi mũno ĩngĩtuĩka kĩguoya, no nginya ngataragwo harĩa hena njamba cia rũrĩrĩ. Mimi nashukuru sana watu wa Nairobi wanashukuru. Wakati uko na bomolewa manyumba hii Nairobi, wewe Riggy G ulisimama ukakataa hiyo maneno na ukasimama ukaongea, hata nyumba zetu za Gikomba hazikuguzwa. Tunashukuru sana. May God bless you so much. Mimi nakushukuru sana kwa sababu wakati Kasongo alikuja kuiba soko ya Marikiti, wewe ulikuja na hiyo ndio kitu moja ilifanya ukakuwa impeached. Ulikuja ukasimama na watu wako traders, na tunashukuru sana sisi kama watu wa Nairobi. Hĩndĩ ya andũ a Nyamakĩma, hĩndĩ ya magoti kũrĩa poti-inĩ, ni wewe tulikuwa tunalilia, na huku niangalia kwa ile mrengo wa chama nilikuwa, ulinisikiza na ukanisaidia. Sio ndo mtu unafaa kusimama naye, si ni kweli? Sasa saa hizi nimetumwa na hawkers wa Nairobi, wananiambia kuma wathiĩ nĩ kwanyitanire, matiraruta wĩra, magiĩtwo nĩ Sakaja na we don't know even the plan. Hata nimesikia Mheshimiwa Kaguchia akisema wanapanga wafanye hivyo ili walete ile kisaru watu wajaribu kusafisha, na hiyo siasa hatutakubali, si ndio? Hiyo siasa hatutakubali. Watu wetu wanateseka sana, but ni kwa muda, kwa sababu umetuambia utatuonesha direction. Mimi nikushukuru sana. Na andũ haha nĩ arĩa andũ a Nyĩrĩ, andũ a Nyĩrĩ Ngai amũrathime mũno. I'm a historian. Na wakati Kenya inafika kwa kona, ni mtu wa Nyeri anakujaga anaokoa Kenya. Wakati wa Mau Mau, Kimathi wa Aciũri nĩ warũgamire, akĩrũgama akĩhũra mũthũngũ agĩthiĩ. Hĩndĩ ya Nyayo, Kibaki nĩwe wokire gũtũteithia. Hĩndĩ ya Kasongo, Ngai aratũrathima na Riggy G, na nĩtwĩtĩkĩtie no ũgũka gũtũteithia. Mimi nashukuru Mungu sana kwa sababu wakati wa crisis Ngai atũmaga mũraika wake. Ta mwĩcirie atĩrĩrĩ andũ aitũ, kama hiyo wakati ingekuwa na tungekuwa na mtu shupavu kama Riggy G, Kasongo angetupeleka aje? Kasongo angetupeleka aje? Mimi nawashukuru sana na nashukuru sana Riggy G kwa sababu wakati vijana wetu waliuawa, wakati wa Gen Z alisimama na akasema no, listen to the people, stop killing the people. Sisi kama vijana tuliona mtu shupavu na hata wakamwekelea jina akasema ndo baba yetu, and we are proud to be associated with Riggy G. Na sisi kama vijana tunasema Kasongo aende sana. Kasongo aende sana, si ndio? Jana niliona mzee, nilikuwa nasoma nikiwa mtoto mdogo, anaitwa Farah Maalim, akiongea vitu zenye hata hazieleweki. Lakini Waswahili wanasema usione mvi kwa kichwa mtu kadhani ni hekima. Wajinga pia wanazeeka. Na Farah tu ni Farah tu. Hawezi ongea hivyo wakati nchi yetu imefika hapa. But we shall teach you a lesson. Na watu wanasema mambo ya mlima mlima. Kenya mzima vijana wote wamekasirika. Wamama wamekasirika, wazee wamekasirika. Wacha kusema mambo ya mlima. Wewe utaona moto 2027 ndio utajua hii Kenya ni ya mama zetu. Asanteni sana na Ngai wa amũrathime.
Asante sana. Hiyo ni sauti ya vijana na mmesikia sauti ya vijana.